Pale tumefika kwa bibi lakini hawajatujua mpaka sasa hivi. Bibi.
Basi shati hili mimi nimeliona po.
Katiria.
Lakini sijaona. Iye.
Mbona hujaenda shule leo?
Mbona hujaenda shule mtoto?
Mara.
Mara tumbo inamuuma.
Eh?
Matumbo.
Tatizo la tumbo.
Tumbo inauma?
Anaona hapo
Na hujaenda shule? Hebu njoo tukae hapa tuongee mimi na wewe jamani.
Limeanza lini?
Bibi, shikamoo.
baba za leo.
Hukutujua?
Ili shati nimeliona. Sasa nimepita hivi hapa.
Eh.
Mimi nikaendelea na yule dada kumpimia mkaa.
Ukasema huyu hawa kina nani?
Nikasema wamepita hao wameenda huko. Sasa
Haya.
habari jamani.
Bibi vipi? Haya, kaa hapo niambie. Mambo anasemaje? Niamkie basi.
Shikamoo.
Ongeza sauti.
Shikamoo.
Maraba mzima. Kwa nini hujaenda shule leo?
Tumbo linaniuma.
Nini?
Tumbo linaniuma.
Tumbo linakuuma. Ndio maana hujaenda shule. Ah. I say, tangia lini tumbo linauma?
Nilikuwa linaniuma toka jana natapika.
Unatapika? Tangia jana hujaenda shule? Ah, mbona macho yako yako hivi? Bibi, mbona macho yake yako hivi?
Yaani sijana kigonjwa gani huyo mimi hata sijaelewa bado.
Hebu. Bibi, kampime nani? Inaitwaje ile damu?
Malaria.
Ah ah. Homa manjano. Sawa. Bibi,
Peleke tu hospitali.
Yaani kuna muda anakuwa hivyo, kuna muda ina nani.
umpeleke hospitali akapime kama homa manjano, akapime kama nini, akapime, sawa?
Peleke hospitali watajua watapima nini.
Ambayo itakuwa tuiangalie tujue ni nini.
Wewe ukimpeleka tu watamwangalia.
Tangia ameanza kuumwa umempeleka hospitali? Umpeleke basi bibi aende hospitali kwanza kidogo. Sawa mtoto mzuri? Vipi lakini maisha? Mazuri, ongea sauti basi nikusikie. Maisha mazuri. Mdogo wako yuko wapi? Ameenda shule? Ameshaanza shule? Ah, we, wapi?
Baby's home.
Baby home ndo wapi uko? Anafurahi kwenda shule? Eh? Aya, wahe vipi maisha hapa nyumbani?
Maisha yetu sasa hivi imekuwa mazuri, anaendelea kutusaidia.
Maisha yamekuwa mazuri eh?
Ndio.
Ah, sio kama zamani eh? Aya, sawa, hamna shida, Mungu atamsaidia, maisha yenu yatakuwa mazuri zaidi, sawa eh?
Sawa.
Na bibi atakupeleka hospitali, mtoto mzuri, sawa eh? Aya, sawa. Bibi, huyu mjukuu umempeleka wapi tena shule?
Huo ni kuzima kwamba nilipata shule. Nilipoenda wakaniambiaje? Basi muache. Nikaambiwa watu wenyewe bado hawajakuja. Akasema we muache tu aendelee kusoma mpaka atakapokuja basi tutaongea. Kwa ukiongea nao huko atakuja kuambia hamna tatizo kubwa. Fomu 5,000, uniform tunashona wenyewe, begi wenyewe, madaftari wenyewe, la kula kila siku 1,200.
Kila siku.
1,200 kila siku
Ada
Hata 10,000 kwa mwezi.
kwa mwezi. Shule yenyewe kwa?
Iko hapo nyuma ukuta wa kanisa, wanatoka saa 9.
Ah, wanatoka saa ngapi? Saa 9. Ah.
Wanatoka saa 9.
Sawa. Kwa pale umelipia nini na nini bibi?
Bado sijalipia kitu.
Hujalipia chochote?
Sijalipia.
Hata ada hujalipia?
Sijalipia hata ada.
Kweli?
Akiamua sijalipia, siwezi kuongopa. Sijalipia hata ada, akasema mwache tu kwanza.
Ah.
Na nguo anavaa tu kwanza za zamani.
Na nguo kitambaa chao ni kipi?
Chini kijani, juu kijani ya mgomba.
Chini kijani, juu.
Kijani ya mgomba.
Basi hebu ngoja kwanza niende nikaone. Nikaone hizo sare zao. Si damu. Twende tukaone hizo sare zao na tukaone pia na nani. Usi anapajua? Basi atatupeleka huyu.
Alipeleka asubuhi. Haya, mimi naendelea na kazi yangu hapa.
Tukaone nani, tukaone na walimu.
Na haya.
Haya bibi. Narudi hapa sasa hivi.
Haya, tupo pia.
Haya.
Haya.
Haya wewe twende. Twende unipeleke kwa.
au unajisikia vibaya sana?
Jamani tunaenda tukapaone anaposomea mdogo wetu.
Baadaye bibi akupeleke hospitali.
Inabidi tu ampeleke.
Tumwambie bibi baadaye afunge pale. Tena ikiwezekana asubuhi hii ampeleke hospitali.
Si dispensary ziko nyingi, kwa mpeleka dispensary yoyote.
Ampeleke tu akamcheki.
Itakuwa vizuri.
Watajua wenyewe atamcheki nini. Unaweza ukasema ni malaria, kumbe sio malaria.
Jamani tunaenda kwa shuleni kwa hivi anaitwa nani mdogo wako? Nani?
Saha. Sahal.
Salhan.
Sahal anaitwa Sahal.
Sahal. Sahal. Tunaenda jamani anaposomea shule Sahal.
Ameanza shule jamani. Yeye sasa hivi anaenda na nguo za nyumbani.
Bibi naye hata daftari moja hajampa
Bibi jamani, hata daftari moja kumnunulia.
Kamnunulia.
Kamnunulia begi.
Kwa ameenda na daftari, ameenda.
Begi pia analo nilikuwa nasomea miaka mwanzo chekechea.
Begi ulikuwa unasomea wewe? Ndo ameanza nalo hilo? Ah. Haya, hakuna shida. Anapenda kwenda shule? Anamkaga asubuhi anasema nipeleke wapi?
Shule.
Mpeleke shule.
Unakumbuka siku ile, Uncle Adam, mimi nataka nipeleke shule.
Eh? Shule. Anataka aende shule. Ah, damu hii hapo.
Ndio hii hapa, hii ambayo tunapitaga wakati mwingine.
Hii ndio hiyo ambayo tunapitaga.
Wewe unasoma ngapi vile? Darasa la 4.
La 4. Ndo anasoma.
Ujitahidi. Sasa hivi si hakuna shida yoyote tena. Bibi ukienda shule anakupa hela. Okay. Changamoto ambayo unaipata shule sasa hivi ni nini?
Hamna kitu tunasoma kama wenzangu, tunacheza wengi, tunapendana na vitu vyote vilivyonunulia na vitunza, sitaweza kuvitupa tena.
Unavitunza eh?
Tunza vitu vyako usiharibu tu. Bibi vitu vyako unavitunza.
Takiwa uvitunze. Ukitunza
Kwa hiyo unamletaga wewe huko? Eh? Jamani mbali.
au anakuja na bibi?
Anamletaga yeye mwenyewe.
Nikienda shule anakuja na bibi.
Wewe ukienda shule anakuja na bibi. Kwani ameanza lini?
Kwani kaanza lini?
Siku alioanza mimi nilikuwa sijajua, ila hiyo siku nilikuwa mimi naenda shule ilikuwa Jumatatu.
Ah, shule yenyewe ndio ile pale. Ah. Jana tumefika shule yenyewe ndio ile kule. Imechorwa chorwa ile naiona anaposomea mtoto wetu.
Sawa.
Ja tukamuone anasoma kweli au nini? Jamani anasoma hapa Babies Home Day Care Center. Hapa ndo anasoma mtoto wetu. Ja tumemkuta Sali hapa shuleni. Sali, umeanza shuleni? Unasoma nini na nini? Niambie unachosoma shuleni. We Sali. We Sali. Sasa mbona kama Sali mwenyewe?
Unafundishwa nini?
Mbona kama Sali mwenyewe anataka alie sasa?
Kwani una nini?
Nini sasa? Usilie sasa.
Unalia nini?
Jamani, mwanafunzi eti yuko shuleni au analia? Ah, unataka nini? Unataka nini?
Unataka nini?
Ah, niambie unataka nini? Sali, unataka nini? Unataka nini nyumbani?
Kwani alikuwa na homa?
Kwa bibi? Ah, basi sasa hivi unamaliza shuleni, unasoma afu unaenda kwa bibi. Sawa mtoto mzuri eh? Sawa eh? Haya. Sawa eh? Jamani Sali analia.
Ah, twende darasani.
Haya, nenda darasani.
Twende darasani kwanza.
Yaani tumetoka shuleni, walimu wametupa karatasi hii. Ada shilingi 34,000 kwa mwezi, uniform 31,000 full, viatu vyake shilingi 9,000, daftari 3, na soksi 2.
Hiyo 34 ni pamoja na chakula.
Hizo ndo 34 hii mwezi pamoja na chakula. Yaani usije ukasema ada 34,000 kwa mwezi, hapana, pamoja na chakula pia umumu. Ina maana mwezi mzima, ina maana akienda yeye halipi masuala ya chakula. Shika damu.
Yaani hapa wamepiga hesabu ya ada shilingi 10,000 ya kawaida. Alafu chakula shilingi 1,200 kila siku. Kwa hiyo sasa wakajumlisha kwa sababu kwa wiki si wanaenda siku 5.
Tupitie huku bana, kule tunazunguka.
Ina maana siku 5 mara wiki 4 sasa sana siku 20. 1,200 mara 20 ni 24,000. Kwa hiyo 24,000 ukiongeza shilingi 10,000 inakuwa shilingi 34,000.
24. 34,000.
Kwa hiyo chakula pamoja na ada ndio hii hapa shilingi 34,000. Uniform ndio hii ambayo 31,000.
Uniform hiyo 31,000 jamani, full kuanzia juu mpaka chini. Ndio uniform zake hizo full. Kwa hiyo tumetoka hapo shuleni kwao, sasa hivi tunaenda nyumbani kwa bibi kumuonesha hiyo karatasi.
Tumeenda shuleni pale. Shuleni tumepewa maelekezo.
Maelekezo watu waliopewa shuleni.
Mahitaji ya shule kwa ajili ya Sahara. Anatakiwa alipe ada ya shilingi 34,000 kwa mwezi. Hiyo 34,000, 10,000 ndio ya ada kama ulivyotuambia. Alafu shilingi 1,200 kila siku kwa ajili ya chakula. Kwa hivyo sasa wakajumlisha 1,200 mara mwezi mzima, jumlisha na ile ada ya shilingi 10,000 ndio inakuja shilingi 34,000. Uniform 31,000, viatu 9,000, madaftari matatu.
Madaftari matatu nishanunua.
Tumeshanunua yote. Okay. Na soksi 2. Sawa.
Kwa hapo shuleni Adamu atakiwa apeleke shilingi ngapi bibi?
Alafu madam kasahau kuandika t-shirt. Alituambia t-shirt shilingi 8,000.
Tisheti
T-shirt 8,000.
Wanavaa siku ya Jumatano alisema.
Jumatano.
Kwa hivyo hapa alichosahau ni kuandika t-shirt.
T-shirt.
Sawa.
Sasa bibi, pesa ya kulipia sunayo? Si ndio? Basi lipia kwa wakati, mradi mtoto akienda shuleni aende na uniform full, aonekane anasoma kweli kweli.
Utakuwa nayo. Sasa kwenye issue ya uniform, kama utahisi mtaani wanaweza kukushonea kwa bei nafuu, utaenda kuchukua nani, utaenda kushona, utaenda kununua kitambaa cha chini na juu.
Basi utaenda kushona. Kushona. Utashona. Lakini kama unaona sawa sawa na kule, wapelekee tu shule, watanunua
Ukiona kwamba ni sawa sawa, bora tu wapelekee pale.
Kule kitambaa kizito shilingi 8,000, kile chepesi 4,000.
kitambaa kila kitu. Kwa hiyo shilingi 12,000 na mashono yake.
Wewe sasa utaona kipi ambacho
Mafundi pia wanajulikana. Mafundi mimi nawajua kwa
Basi wewe utaangalia jinsi gani ya cha kunani. Mnunulie tu uniform sawa bibi.
haya.
Siku akianza kwenda shuleni utaniambia, akishapata uniform zote utaniambia.
Nitaenda Jumatatu lazima atapata.
Jumatatu.
Uniform atapata.
Kwa sasa inabidi ushughulikie issue ya uniform kuanzia kesho Ijumaa. Sawa.
Alafu pia hizi tunaona huo unalipa mwezi mwezi bibi. Inakuwa vizuri kuliko kumpa kila siku 1000 mia ngapi, inakuwa vigumu. Sawa bibi. Kulipa tu kwa mwezi unatulia mwezi mzima. Yeye anaenda tu shule, anaenda tu shule. Sawa? Mradi hata siku akishindwa kwenda shule, wewe unaambia, unaonea uchungu hela yako uliolipa, unaambia nenda shule. Sawa eh?
Yes. Kingine sasa, huyu hapa, hebu fanya utaratibu mpeleke hospitali leo leo.
Mpeke hata hizi private akaangalie.
Mpeleke leo, funga tu kwa muda.
Au umempa dawa gani?
Alikunywa tu dawa ya kichwa na
Dawa ya kichwa
Dawa kichwa na tumbo
tumbo kinamuuma.
ni dawa gani?
linauma.
Yaani tumbo nauma na kichwa kinauma.
Dawa ya kichwa ulimpa dawa gani?
Sasa kwamba dawa kichwa tu.
Mimi nimempa Panado tu.
Panado.
Gani?
Sasa funga kwa muda, alafu mpeleke nani hospitali wakampime.
Ah, sawa.
Wenyewe watajua, watamwangalia macho, alafu watajua wampime nini.
Wampime nini? Sawa bibi eh?
Sawa, unaweza ukasema kwamba ni malaria, kumbe sio malaria.
Kumbe sio malaria.
Unaweza ukasema UTI, kumbe sio UTI. Lakini ukifika kwenye vipimo vya kitaalamu wao watajua kwamba anaumwa nini.
Watakwambia tatizo ni nini. Sawa bibi eh? Haya, sisi tunakuacha basi.
Sawa, haya, hii hapa.
Shika mpe karatasi yake.
Hapo kilichobaki kuandikwa hapo ni t-shirt.
Shika. T-shirt tu ile.
Ehe, wewe siku ukienda kulipa ada wape na hela ya t-shirt. Kama utaenda kununua mwenyewe hizo nani uniform. Sawa eh? Haya, sisi tunaondoka.
Haya bibi, sisi tunaenda.
Haya, karibuni.
Haya.